You know, it depends on who is the candidate.
Yeah.
Ukiachia mtu mwenye hana nguvu, kwa mfano juzi tulikuwa tumetembea pale Ngara, tulikuwa tunachangia msichana fulani mwenye ambaye alikufia India na wazazi hawakuwa na nguvu, walikuwa wamempeleka India akaponye, sasa akakufia huko.
Ndio. Ndio.
Tulikuwa tunachangia ili tuone huyu mtoto wetu amerudishwa Kenya.
Ndio.
Kufika pale ukapata siasa imeingia Jubilee, mimi nikiwa pale, ikaingia ODM, walikuwa na mtu wao hapo, na ikaingia Wiper. Sasa unaona kodi ni wawili na mimi niko peke yangu. Lakini believe you me, by the time tulitoka hapo, kila mtu aliinua mikono juu akasema ni Jubilee. Kwa ajili gani? Hatukutukanana, hatukuongea mabaya, lakini niko na ile lugha na ile hekima ya kuwa convince Nairobi ni Jubilee, na sababu ABCD ndio zinamaanisha tuwe na Jubilee Nairobi.
Na unaposema kwamba una lugha na kadhalika. Sasa na hekima.
Na hekima. Lugha, siasa ya Nairobi lazima uwe na hekima. Kama huna hekima hata utakosana na watu. Kama huna hekima utaenda utenganishe watu badala ya kuwarudisha pamoja.
Naam.
Lazima uwe na hekima Nairobi.
Wewe ni mhubiri kwa siku nyingi na watu wanakujua kwa hilo.
Sana sana.
Sasa unagawanyaje siasa na uhubiri? Maanake kama Nairobi itakuwa ni wakati ule ilikuwa Starehe, eneo dogo sana. Sasa hizi maeneo yote haya unajipanga vipi?
Hiyo wakati ilikuwa Starehe, wakati nilipokuwa mbunge Starehe, sasa imekuwa constituency mbili, Mathare na Starehe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo sio ndogo, ni kubwa, lakini tuachane ya Starehe. Mimi nimekuwa assistant minister miaka 5.
Ndio.
Sijawahi wacha Biblia yangu nyuma. Nyinyi majournalist mlikuja housing mkapata Biblia hapo juu ya meza mkaniuliza, umekuja mpaka kwa serikali na Biblia? Ndio. Mwito wangu wa kwanza ni kuhubiri Injili. Na hakuna vile utatenganisha Injili na siasa ya taifa. Mungu aliinua Daudi.
Ndio.
Daudi, zile zaburi tunasoma, tunaimba, hata zile tunahubiri, nyingi ya hizo zaburi ni Daudi aliandika. Ni Daudi tunayehubiri maandiko aliyoandika. Naye Danieli pia pale pale. Lakini Mungu naye aliwainua na wakakuwa viongozi wa kitaifa. Mungu anainua kanisa, Mungu anainua watu wake, Mungu anainua wamama, na hakuna vile tutawacha injili nyuma. Sasa hivi niko na crusade nyingi sana Nairobi. Nimemaliza moja Dandora, sasa naingia Dagoretti South. Naingia crusade mwezi huu tarehe 29 mpaka 31. Hizo crusade hakuna vile nitahubiri na watu wakose kuokoka. Tulikuwa na watu zaidi ya 1000 waliookokea Dandora. Watch Dagoretti South, watu wataokoka. Watu wanasema mama, unaokoa watu kiroho na unaokoa kimwili. Hiyo ndio injili na hiyo ndio uongozi.
Sasa tuseme mbinu yako moja ni kati ya wakati unahubiria, unawaambia wao wafuasi wako ama vipi?
Na wahubiria kwanza wanaokoka.
Ndio.
Lakini pia wakishaokoka, assuming, wacha tufanye kwa mfano sasa, Assuming kwa mfano Bishop Margaret Wanjiru angekuwa ndiye governor wa Nairobi sasa.
Ndio.
Jameni, Nairobi ingefurahi. Hata Biblia inasema watakatifu wakitawala muji unafurahi, watu wanafurahi.
Ndio.
Mimi ningehubiria watu waokoke, wakimaliza kuokoka watoke kwa ulevi, watoke kwa dhambi zao, wakuje wamjua Yesu Kristo. Vijana wetu waachane na bangi, waachane na madawa, alafu wakija na wajengea masoko na wapatia biashara za kufanya. Ukiwa gavana utapanga watu Nairobi, kila mtu atakuwa na kazi yake, hakutakuwa na wizi, hatutajaza watu maskini kila mahali. Jamani, tunahitaji gavana atainua watu kiroho na katika economy yetu, katika hali ya kifedha. Watu wamekuwa maskini sana Nairobi, ndugu yangu. Watu hata wanakosa mpaka chakula ya kukula. Unapata kuna mtu kabisa akikula one meal per day atamshukuru Mungu siku hiyo.
Ndio.
Watu wa umaskini umezidi sana Nairobi.
Sasa tuseme umejipanga vipi? Umeanza kampeni tayari ama?
Tayari kampeni imeanza. Biblia inasema katika Zakaria 6 Mungu amepatiana ofisi mbili, ofisi ya kuhani na ofisi ya mfalme. Na hizo ofisi mbili zote zitapatana na zitafanya kazi pamoja na zitakuwa na amani.
Ndio.
Uongozi wangu kama askofu na kama kiongozi mwenye anayetaka kiti ya gavana wa Nairobi, uongozi una amani, hauna matatizo.
Naam. Naam.
Sasa mimi nasema hivi, Nairobi uchumi umezorota. Nairobi kumechafuka.
Ndio.
Nairobi hata maji mifereji, hata leo nilitoka kanisani maji yamekatika, hakuna maji. Tumechukua mitungi, tumetoa meza kwa nyumba, tumeingiza mitungi kwa nyumba kwa ajili ya kuna maji kwa mifereji. Na mahali Nairobi imefika, inahitaji tukombolewe. Tunahitaji Mungu atusaidie Tukomboe Nairobi. Hakuna mtu anaye upako, hakuna mtu anaye hizo nguvu, hata maarifa ya kukomboa Nairobi kama huyu Mama Margaret.
Naam. Margaret, wacha nikuite hivyo kwa sababu
Sawa, wananiita mama na kazi. Wananiita mama na kazi.
umejitambulisha, lakini tuoni, wewe huoni kwamba huu ni muhula wa kwanza? Sasa kama kuna makosa yametokea, si pengine Nairobi peke yake, pia katika kaunti zingine,
Usiwatetee hawa magavana bana. Sijaribu kuwatetea.
huoni kwamba pengine bado wanajifunza ikifika?
Makosa yametokea wapi?
Naam.
Hakuna mahali makosa yametokea. Watu waliangalia wakaona hapa hakuna mipangilio mizuri. Najua structures hazikuwa zimepangiliwa vizuri.
Naam.
Sasa wakaona hakuna structures. Mtu mwenye anataka kuiba mahali hakuna structures, hapo ndio anachukulia mali kwa ajili hakuna mtu atamshika.
Naam.
Watu wakatake advantage ya katiba mpya.
Naam.
Kutekeleza katiba mpya haijatekelezwa kabisa. Wakatake hiyo advantage, wakaanza kuharibu utawala wa ugavana. Na hiyo ni mbaya. Jameni, ile mali iko katika kaunti imetosha kujenga maisha ya watu, kutengeneza mabarabara, kuinua masoko, kujengea watu vibanda wafanye kazi.
Naam. Naam. Naam.
Moyo wangu unaumia sana nikiona vile watu wetu hawana kazi.
Naam, zuia hapo kidogo tusikie wananchi wanasemaje kuhusiana na suala zima la wanawake kuchaguliwa kuwa gavana katika Sauti ya Umma.
Kuna dhana ya watu kufikiria kwamba mwanamke hawezi ongoza, lakini tunapata katika jamii wanawake ndio viongozi. Unapata zaidi ya 50% ya manyumba Kenya hii yanaongozwa na wanawake.
Wanawake kwanza wameumbwa na Mungu wakiwa na ile roho ya ubinadamu ya kuwa sasa hata wakati ule wanawake hawakuchaguliwa uchaguzi huo uliokwisha, unakuta kuna kesi nyingi sana za ubakaji. Unakuta wanaume hawajali watoto, wanaume hawajali manyumba, wana misuse wanawake. Sasa mimi ningeomba hivi, badala ya kupatia wanawake representative ati akuwe tu yeye ni representative, ningependa apewe power, akuwe governor at least ataweza kusimama pale juu na akaweze kutetea watu wote kwa jumla. Maana mwanamke akiwa ni mwanamke hata kwa nyumba habagui mwanamume, habagui mwanamke.
Watu hawajawaamini uongozi ya wakina mama. Inahitaji pengine role model ama mifano ya uongozi ulio bora ili watu wawe na imani na hawa. Tuweza sema tena society ama jamii zetu bado ni, tuseme kwa Kiingereza paternalistic. Tunawaangalia wababa ama wazee ama vijana, wanaume wa viongozi. So haijafika wakati ambapo pengine wamama wachaguliwa kama viongozi. So
Wananchi wako tayari kuchagua wanawake viongozi. Political parties wenyewe na electoral body yenyewe lazima wafanye marekebisho, wachague kwanza wanawake shujaa, wapewe viti kati ya political parties.
Kulingana na mimi wajajitokeza, unaona, na kuna venye wanajiona wako duni, so wakiwa na ile courage wakuje kwa uwanja, tutawachagua juu ukikaa pale chini utachaguliwaje kama umejificha? Lazima ujitokeze, tukuone na tuone vitendo zako kwenye uko ukifanya, sasa ndo tujue wenyewe huyu anaweza.
Karibu tena, hizo zimekuwa hisia mbalimbali kutoka kwa wananchi. Askofu, umesikia yule bwana wa mwisho amesema wakati mwingine nyi wenyewe mnajificha.
Yes. Yeah, na tunashindwa kujitokezea, lakini pia hiyo ni ukweli, lakini watu sasa hivi wamama wameamua, na wengine hata tumewaambia, tunawatia moyo tukisema wajitokeze.
Sasa ndio. Naam.
Wacha tuone chochote ambacho kitafanyika kama umejitokeza. Na hao wananchi wote wameongea vizuri sana. Mama mmoja hapo amechangia akasema shida kwanza inaanzia katika political parties, alafu hizi the parties themselves, hizo internal system zao.
Naam.
Kama chama haitaruhusu, chama yote haitaruhusu wamama. Kama mimi, sio wananchi walinikataa, ni chama ndio ilinichezea. Lazima chama ichangie kuinua wamama, kila chama. Na nakwambia sisi wamama na wadada zetu, you know there are very many ladies, very many women, we are the majority in this country.
Naam. Ndio.
Tunaangalia, tunatazama kuona ni chama gani ambao itasupport wanawake.
Ndio.
Chama yoyote itakao support wanawake, believe you me, Mungu pamoja nasi tutaendelea mbele. Na unajua rais wangu Uhuru ana support wanawake sana. Najua Ruto pamoja na Uhuru wamesupport wanawake. Angalia serikali ya Uhuru, ni akina nani wamefanya kazi inaonekana?
Ndio.
Amina Mohamed wa mama.
Lakini Matiang'i amefanya kazi pia.
Matiang'i amefanya hapo, umeongea kwa kweli. Kwa wanaume wenye wamefanya kazi, Matiang'i amefanya kazi na amefanya kazi vizuri, lakini kuna wengine hapo hivi wamelalalala pia, lakini wanawake hawalali. Angalia Mama Juma PS anafanya kazi usiku na mchana.
Ndio. Naam.
Wanawake wenye ambao wanafanya kazi yao inaonekana, lakini wanaume wengine wamelala sana.
Naam.
Sasa tuongee ya Nairobi, tuachane na hao watu wamechangia vizuri.
Ndio.
Kuna mmoja
Labda katika kumalizia malizia kwa sababu tumeanza kuchelewa. Unasemaje kauli zako za mwisho mwisho?
Kauli zangu ni kusema mimi nimeahidi Nairobi mpya, nikiomba kura ya gavana wa Nairobi nikiwa katika chama cha Jubilee Party of Kenya.
Ndio.
Nimeomba kura ya gavana wa Nairobi. Nikiomba hii kura nimeahidi Nairobi mpya, Nairobi yenye maji ya kutosha, Nairobi yenye ambao ni safi. Hakuna vile unaweza kuwa na mama kiongozi na kuwe na uchafu katika mji, haiwezi ikatendeka. Lazima tuwe na usafi. Katika county government tuko na pesa za kutosha kusomesha watoto wetu. Mi napenda masomo, ningependa kuona watoto wetu especially wale wako secondary wakienda shule hawafukuzwi kurudia pesa nyumbani ama kurudi kutangatanga mtaani. Ni wakae shule, tuwatolee basari za kutosha, wasome. Wasome. Mtu ukiona mtoto wako umeshindwa, hata kama ni tamu moja tamu mbili, kimbia kwa kaunti, saidika na basari, mtoto anaingia shule, anaendelea na masomo. Nimeahidi pia Nairobi yenye 24 hour economy, Nairobi yenye watu wanafanya kazi, sio yenye watu wanalala. Nimekwambia nimetoka Dandora juzi, vijana wangu wananiambia mama, tunashindanga kwa nyumba. Ndio manake unaona tukitoka usiku tunaenda wizi. Kwa ajili gani? Tulishinda kwa nyumba, hatujakula. Tukitokea kwa barabara tunaona either uibe ama ukufe, na yote ni dhambi. Sasa anaenda kujitafutia.
Naam.
Nimeahidi Nairobi yenye uchumi umeinuka na watu wamebarikiwa kibiashara, na mimi kama gavana kuchangia hizo biashara ziinuke.
Naam. Naam. Naam, asante. Kabla tumalizie, kuna nguvu ya hoja, tumsikie mbunge kutoka Tanzania wa maeneo ya Iringa mjini, anaitwa Mchungaji Peter Msigwa akizungumzia swala zima la uhubiri. Yeye vile vile ni mhubiri.
Na mmoja amesema mchungaji, au nitasema tu hata kama mtasema mtanitoa nje ya bunge, kama ukweli unakosewa, I will speak out. Kwa sababu hiyo ndio kazi ya wachungaji vile vile. Na mmoja alishauri hapa tuombewe. Sioni hata theory ya uchumi inayosema kwamba kama unataka kutatua matatizo ya uchumi tufanye maombi. Sina shangaa huyu mchumi amepata. Theologians, as a theologian. Hata Paulo anasema asiyefanya kazi asile, sio aombewe. Unamnyima chakula, yeye anasema watu waombewe. Mimi kama mchungaji tunaombea wazinzi, wanaofumaniwa na wake za watu ndio tunawaombea. Mimi kama mchungaji tunaombea wenye mapepo. Hii ni principle tuna apply. Una consumers wengi, producers wachache, maana yake you have to produce more. Tafuta njia za kuproduce zaidi. We don't pray this. You don't have to pray for this. Alafu tunakaa hapa tumezalisha taifa la watu waoga, wanafiki, wanajipendekeza pendekeza. Mbunge mzima mpaka mimi sijaja hapa sijapewa favor. Wananchi wa Iringa wamenichagua, wananiamini na najua wananiunga mkono, wananisikiliza. Sasa sihitaji kujipendekeza kueleza ukweli. As a nation tuko kwenye matatizo. We have to address these problems. Sio tunakuja hapa tunaweka ngonjera maneno ya kanga alafu watu mnawapigia makofi. Tunalipeleka wapi taifa hili hapa? Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Mwenyekiti, Ninajisikia uchungu, naomba niishie hapa. Asante sana.
Naam, huyu amekuwa ni mbunge Peter Msigwa kutoka kule Tanzania. Una sekunde 30 za kumaliza kipindi. Maoni yako ya mwisho alafu tutapanga wakati mwingine.
Maoni yangu ya mwisho ni kusema wakati ambapo Mungu ametubariki, Isaia 61 inasema tuko na upako wa kutenda mambo mengi, na kati haya mambo yote sura ukurasa wa 4 unasema, verse 4 inasema upako Mungu ametupatia ni wa kujenga miji iliyobomolewa. Uchumi wa Nairobi umezorota, mambo mingi yamebomolewa. Mfikirieni Mama Bishop Margaret Wanjiru ana upako wa kujenga mji.
Naam.
Kama Peter anatetea watu wake, anasema jameni, tufanye mambo, kazi ambayo inaonekana, kazi ya kuinua watu.
Naam. Naam. Naam, asante sana. Naam, tumekuwa na mazungumzo na Bi Margaret Wanjiru ambaye amesema atawania ugavana Nairobi katika muungano wa Jubilee. Tulianza kuchelewa lakini ndio hivyo. Kipindi kinachofuata ni Afrika Mashariki na Wellington Nyongesa. Endelea kusikiza, kutazama kuradhi KTN News, alafu juma lijalo vile vile utakuwa na kipindi kingine. Shukran.